Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Tuko katika kipindi cha Kwaresima na tunaizungumzia Kwaresima. Katika kipindi kilichopita tumeona umuhimu wa kufunga au wa kuwa katika Kwaresima. Sasa kipindi hiki kinachofuata tuangalie faida za kufunga. Faida za kufunga. Je, ninapofunga ninapata faida gani? Je, ninapofunga ninapata faida gani? Tunaongozwa na Nabii Isaya sura ya 58. Tusome mstari mitatu, wa 8, wa 9 na wa 10. Anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Amin. Tunaangalia faida za kufunga. Je, ukifunga unapata faida gani? Hapa sizungumzii kufunga chakula, lakini nazungumzia maisha ya kufunga. Maisha ya kufunga. Yaani, kwa mfano tuna siku hizi 40 za kufunga. Ndani yake katika kufunga unapata faida gani? Hicho ndicho ninachotaka tutazame. Katika mstari huu wa 8 na wa 9 tutaenda na wa 10, tunaona ziko faida kadhaa hapa. Anasema ndipo. Ukikutana na neno ndipo katika Biblia usiruke, ni neno muhimu sana. Usikimbie, maana kifuatacho baada ya ndipo ni muhimu sana. Ndipo inatokana na neno lililo au sentensi iliyomalizwa kule nyuma. Kwa hiyo ifuatayo ni sentensi muhimu sana. Sasa mwandishi anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Kwa hiyo ukifunga nuru yako itakuwa kama alfajiri, kama asubuhi, kama vile jua linapotoka asubuhi. Nani hapendi jua la asubuhi? Kila mtu angelikimbilia. Watafiti wa mambo wanasema jua la asubuhi linaongeza vitamini. Kwa hiyo nuru yako itakuwa kama asubuhi. Yaani maana yake utang'aa kama asubuhi. Ukifunga utakuwa kama asubuhi, utang'ara kama asubuhi. Kila mtu angekutamani, kila mtu atakutamani. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa kama jua la asubuhi. Utakuwa kama jua la asubuhi ambalo kila mtu angelitamani. Hata mimi huwa nalipenda jua la asubuhi, maana linapopiga pale basi mwili unasisimuka kwa furaha. Na ndivyo itakavyokuwa kwako wewe ambaye utafuata yale tuliyotangulia kuyaongea jana kwenye kipindi kilichopita, kwamba ukiyafanya hayo matendo yote ambayo yameagizwa pale, nuru yako itawaka kama asubuhi, utafanana na asubuhi, jua la asubuhi. Jambo lingine litakalo kutokea, anasema na afya yako itatokea mara. Halafu afya yako itatokea. Wako watu wamekondeana, si kwa sababu labda sio kwamba hali anakula, lakini utakuta hanenepi. Sio kunenepa, lakini yani mwili wake hautaki, ni kama hali. Hawezi kustawi. Lakini kama ukifunga, ukila utastawi. Afya yako itatokea mara. Maana yake Hutakuwa mtu aliyekondeana mpaka watu wanakushangaa, lakini utakuwa mtu mwenye stamina yako, mwenye afya yako nzuri. Hata magonjwa yatakaa mbali na wewe kadri utakavyofunga. Kwa hiyo afya yako itatokea, maana yake hata magonjwa yatakukimbia na mwili wako utakaa sawa. Kama we ni mnene, basi utakaa katika unene. Kama ni mwembamba, lakini mwili wako utakuwa katika hali njema sana. Jambo lingine litakalo kutokea, anasema na haki yako itakutangulia. Haki yako itakutangulia. Maana yake ni kwamba watu wataiona haki yako, watu wataiona haki yako, ama watakuhesabia haki hata kabla hujafika. Watu watakuhesabia haki hata hujafika. Hujawahi kukuta mtu anamuongelea hata kabla hajafika, na akishafika basi watu wanasema, ah, bora umefika. Tulikuwa tunakuongelea hapa, kaa hapa. Maana yake haki yako itabaki haki yako tu. Hakuna mtu atapewa haki yako. Haki yako itakuwa haki yako. Maana alikuwa achaguliwe mtu mwingine, lakini unachaguliwa wewe. Kwa nini? Maana ni haki yako. Mungu ataandaa haki yako mapema, atakuandalia haki yako mapema. Yaani utapewa haki. Watu wataanza kukusemea mapema. Wakitaka kumtaja mwingine, mbia hapana, ni huyu. Hapa ni huyu. Watu wote watasema ni huyu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo haki yako. Kwa hiyo Biblia inasema na haki yako itakutangulia. Maana yake watu wataanza kujadili hata wewe hujafika. Hilo si jambo jema sana. Hiyo inatokana na kufunga. Faida za kufunga. Jambo lingine litakalo kutokea, anasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa hiyo utakuwa unalindwa na nguvu za Mungu. Utakuwa unalindwa na nguvu za Mungu. Huko wewe unatembea zako, nyuma yako kuna utukufu unakulinda. Hili ni jambo muhimu sana, kulindwa na nguvu za Mungu, kulindwa na utukufu wa Mungu. Hili ni jambo jema sana. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na wa kipindi hiki cha Mkate wa Leo, nani hapendi kulindwa na Mungu? Nani hapendi ulinzi wa Mungu juu yake? Mimi nautamani, mimi naupenda. Tamani na wewe kulindwa na nguvu za Mungu. Lakini hii itakuja tu kama utafunga. Kwa hiyo uwe na tabia ya kufunga. Kufunga hapa sio kujizuia chakula tu. Kumbuka nimekwambia ni kufanya matendo ya huruma, kuhakikisha wote wanaoonewa hawaonewi, wanaopata mateso fulani hawapati. Na wala wewe usijifungie mambo ya uovu ndani yako. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma kukulinda. Tutaendelea kesho na kuangalia faida, au kipindi kijacho na kuangalia faida za kufunga, lakini kwa leo tuishie hapa. Lakini natamani sana uwe na ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Haki yako iwe isichukuliwe na mtu yeyote. Hii itakuja kwa wewe kujizuia katika mambo mbalimbali. Haki yako ni muhimu sana, mtu asiichukue. Akiichukua mtu mwingine, hakuna atakayeruhusu wewe ichukuliwe, ili mradi umekaa katika zamu yako. Kaa kwenye zamu yako, hakuna mtu atachukua haki yako. Mungu wa mbinguni akubariki, akulinde, akutunze, akujalie afya njema, ukaimarike katika maisha yako. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.